Salama. Vipi?
Karibu.
Asante. Vipi, una habari zote kuhusu Shukrani?
Ah, sina. Kwani kuna nini?
Vipi bro?
Poa sana, vipi?
Poa. Ah, sawa, tuongea baadaye.
Haya, karibu.
Vipi mke wangu, mbona nasikia mazungumzo huku nje? Kuna nini?
Jirani yangu anapita, sasa nasalimie.
Basi sawa, mimi nilikuwa natoka hivi. Mimi natoka, kuna kiasi cha pesa kidogo nimekuachia hapo basi, alafu uende pale kwa yule mzee nani, mzee Omari uchukue masotojo pale, si unajua vitu vyangu vile. Alafu naomba unisaidie na lile shati langu pale, naomba unisaidie.
Haya.
Harakisha basi. Ah, basi baadaye.
Haya.
Ah, hivyo bana, nimepanga tu kama kibishi.
Sawa, vipi bro?
Poa vipi?
Poa, vipi?
Fresh
Kuona mwenyewe umepoa.
kabisa.
Sasa nimetoka kule nilikonituma. Nilikuwa nimefika pale, nilikuwa nataka nianze kujaribu kuzungumza naye, lakini kwa bahati mbaya kwa kuna mume wake, sasa sikuweza kuzungumza naye.
Aka inaonekana imekushinda hiyo kazi,
Kivipi?
kwa sababu mimi nimekupa hiyo dili uifanye, lakini inaonekana haujui kabisa kufuatilia mtu.
Yaani ungejua venye nimekupambania kakangu, ungesema hayo maneno yale.
Lakini sasa inaonekana hiyo kazi imekushinda kabisa. Sasa basi, mimi sina mengi kabisa, wacha mimi nitaifuatilia mwenyewe.
Pia kaka, si eti mimi nimeshinda kufuatilia yule mwanangu, lakini wewe mwenyewe unajua nilikwambia kabisa aliolewa, na pale nilipoenda leo ni pale alipooleka.
Usiwe na mengi sana, acha tu nitajua chenye nitakachokifanya.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa.
Unajua
Kina Bob Marley.
Vipi wakuu?
Ah, shukrani.
Niambie.
Shwari.
huyu jamaa yuko Shukrani.
Fresh kabisa.
Huyu ndo yule nilikuwa nakwambia sasa. Wenye ameingia huyu, kila kitu kimeisha.
Yule jamaa au si?
Mambo na kusawiri basi ni daily.
Au si? Kweli miaka mingi
Niko na mazungumzo na wewe kaka.
Mazungumzo gani? Mbona ni shua?
Ah, sio mabaya sana lakini
Ah, basi sawa, mimi najua huna baya. Ah, fresh.
cheki domo baadaye mazao ndio home.
Tutakutana. Mzigo basi utakuja chukua baadaye.
Ah, baadaye.
Ah, sawa.
ni mambo yako kaka.
Sitavuta hata maji. Wajua kule baharini sijui ulikuwa huko.
Eh.
Sasa ukaona yale maji yametoka kule baharini, si ndio tumevuta.
Sasa kaka, mimi nilikuwa na issue.
Ishu gani hiyo? Ndio naisubiri sasa.
Nakuelewa wewe mzee Domo mwenyewe yani.
Ah, sina baya, sina baya, hata nikifa siozi mimi.
Mimi mazee niko na issue ambayo issue hiyo inazungumza kuhusu yule msichana
Jana tayari sasa yuko na ishu.
Alice. Ni Alice. Kwa hivyo nilipofika pale nyumbani jana, kuna yule dogo yule bradangu yule, sasa aliniambia kuwa alipata mchumba.
Ah, hata mimi niko na fununu lakini sijui kama ni kweli.
Sasa kaka, mimi nilikuwa nataka ufuatilie huyo jamaa kwa sababu nilikuwa nimemtuma yule ndugu yangu amfuatilie, lakini naona haezi kabisa hiyo kazi.
Huyo jamaa wake sasa. Kuhusu huyo jamaa namtambua kwa sababu jana nilikuwa nachuga hapa na akanionyesha huyo jamaa. Jamaa.
Sawa.
Lakini sasa nilikuwa nataka umfuatilie na kuaminia sana Dom,
Sawa, kazi yako hapa imefika.
na kuaminia sana.
Ah, sawa.
Sawa, wewe wacha mimi narudi pale home.
Ah, fresh.
Hapo.
Ah, vipi?
Ah, poa sana mwanangu, vipi?
Shwari.
Habari, kwema?
Ah, kwema.
Ah,
Eh, nimetoka zangu hapo marodi hapo, lakini nimesikia ishu kuhusu huyu jamaa mwenye alitoka town juzi, anamzungumzia kuhusu huyu shemeji sasa.
mhm. Nani wewe? Nani?
Huyu Shukrani huyu.
Sidhani kama naifahamu.
Anamzungumzia huyu shemeji sasa.
Shemeji wife wangu mimi?
Huyu wife wako huyu.
Una shida?
Hata sielewi. Unajua kitu cha kuambiwa, kwa hiyo huwezi amini.
Mhm.
Sasa mimi wacha nifuatilie fuatilie, alafu nitakwambia majibu.
Mhm. Okay. Kwa hiyo anamzungumzia shemeji yako Alice.
Alice, yule wife wako yule.
Okay. Basi sawa. Hata mimi kuna pahali nafika hapo. Alafu wewe baadaye baadaye ukipata nafasi basi utanipitia nyumbani.
Shwari, acha mimi hapa kwa. Nilikwambia story kuhusu yule brother yako yule nani, Shukrani.
Ah.
Lakini nilikuwa nakwambia uko sawa. Shida ilikuwa nini?
Pale ilikuwa nimekorogeka, nilikotoka huko nilivurugwa sana, na ndio maana sikuwa na ile mudi yani ya kusikia hayo mambo. Ah, kwa nimekufuata wewe hapa lakini sijakukuta. Vipi, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa zangu hapo mageto hapo.
Hapo juu.
Nilikuwa na msupa mwingine hapo. Nika mambo yangu sawa kule.
Nataka kuona mwenyewe yani.
Na niona kama nilivyo yani chuga msela yani.
Yaani unajua nini? Hivi wewe ulipeza lini yani kuonana na Alice?
Alice, jana nilimuona jana.
Jana?
Eh, nilimuona.
Sasa we nikuulize kitu yani.
Ah, mimi niko sawa. Uliza.
Yule jamaa aliyemuoa Alice, yani unaweza yani ukanitafutia yani nikaupata kwenye mazingira gani?
Aha.
Nataka kuongea naye yule.
Wewe unataka kukutana na mume wa Alice.
Sasa yule yani jina lake anaitwa nani?
Yule jamaa anaitwa Mpemba.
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 Ana kazi gani?
Yule jamaa ni engineer yule.
Engineer.
Engineer pale kwake Maokoto ametulia.
Okay.
Eh.
Sasa
Sasa unataka kukutana naye kwenye mazingira gani yani?
popote pale nataka kuongea naye mimi yule.
Unataka kuongea na Mpemba si?
Eh.
Hao watu usiwaze. Sasa kuongea na Mpemba watu usiwote.
Eh.
Acha niingie zangu mageto alafu tutakutana.
Ah, fresh, haina noma.
Shwari. Sawa basi tutakukutana, sawa?
Ah, fresh, haina noma.
Acha niingie zangu mageto alafu tutaona.
Sawa, unifanyie usisahau.
Watu usiwaze. Shwari.
Ah, Makija huyu. Sasa hizi.
Salama salama.
Safi sana.
Karibu.
Asante.
Haya, karibu kiti.
Alice,
Ya.
hebu nisaidie na maji ya kunywa.
Haya.
Abe. Sawa.
Naomba ukae hapo, kuna kitu tuzungumze kidogo. Hivi mke wangu, unamjua Shukrani?
Shukrani upi?
Shukrani, kuna jamaa fulani anazungumziwa sana hapa mtaani anaitwa Shukrani. Sijui alikuwa alienda mjini, sasa hivi ndo amerudi.
Sijui.
Unamjua?
Ibra,
Oh,
kuna dili hapa nilipewa
mgani?
nifuatilie mtu fulani,
Nani?
yule mwenye alimuoa Alice.
Oh, yule Mpemba pale.
Ah, huyo huyo.
Shukrani simjui.
Umfahamu?
Ah, simjui.
Okay, basi sawa. Basi sawa, niko ndani.
Haya. Shukrani huyo huyo ama kuna Shukrani mwingine? Na kama basi ni huyo, amemjuaje?
Sasa ulikuwa unataka tufanyeje?
Mimi huyo jamaa nilikuwa nataka tumfuatilie.
Na una pesa?
Ah, kuhusu pesa tu usijali, lakini sasa kwa kwanzia ni wapi?
Sawa. Kuna jamaa fulani
Jamaa yupi huyo?
huwa namuonanga naye, anaitwa Chuga.
Nani huyo? Ah, Chuga.
Kuhusu ile dili.
Ah, kuhusu ile kazi yako bado naifuatilia, lakini kuna kijana mmoja huyo watafanya sote kazi, nimempata huyo kijana yuko vizuri, lakini sasa siwajua kwenye kazi lazima kuwe na morali. Sasa wewe cha kufanya hapo, kama utatupatia kitu kidogo tuanzie ile kazi.
Sawa, hakuna shida, mimi nitakuangalia, usiwe na shida kabisa. Yani kuhusu pesa, toa shaka kabisa.
Basi sawa, wewe cha kufanya hapo tutaonana kesho.